Kufuatilia visa vya vurugu ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika mikutano ya kisiasa nchini, ya hivi punde ikiwa Rais William Ruto katika eneo la Bonde la Ufa.
Mambo hii, kulete mambo hii kwa mkutano, mimi sitaki. Kama kuna mtu hajafanya kazi, mngojee siku ya uchaguzi, mtamalizana na yeye.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amejitokeza na kukemea vikali visa hivyo. Akizungumza katika ziara yake kaunti ya Trans Nzoia, Waziri Kindiki ameonya wote wanaopanga na kufadhili vurugu hizo, akisema viongozi wanafaa kutatua tofauti zao kwa njia za amani.
We have noticed with concern an increasing tendency of intolerance among political leaders, and we are asking political leaders to conduct their politics within the law, and they must maintain the peace in their political meetings. No person is allowed to disrupt public meetings, to use goons, to mete out violence and harass members of the public. Politicians are allowed to differ on ideologies, programs, policies, and viewpoints because our constitution allows multi-party democracy.
Kindiki akiwataka maafisa usalama kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayepanga au kufadhili vurugu katika mikutano ya kiongozi yoyote, akisema kila kiongozi anafaa kuheshimu sheria.
No politician of whatever stature is allowed to use violence, goons, and other criminals to harass, intimidate, or incite the public against each other. And I have left very firm and clear directives on the Trans Nzoia County Security Committee to be firm, ruthless, and merciless on all people who sponsor, finance, encourage, support, aid, and abet goons and political thugs who go to disrupt meetings organized by people of a different viewpoint. All politicians must do their politics within the law. They are free to disagree with each other. They are free to have a different opinion, but they are not free to use criminals to harass, incite, intimidate, or disrupt public meetings.
Kuhusu msako unaendelea wa pombe haramu na dawa za kulevya, Profesa Kindiki amesema serikali haitasita kamwe katika vita hivyo hadi pale uuzaji wa dawa za kulevya utakomeshwa kabisa nchini.
We have placed the problem of drugs, illicit alcohol, and psychotropic substances as one of the priority national security threats, and we are clamping down on all unlicensed premises and destroying their capacity to manufacture poison to sell to the people of Kenya.
Isaac Musyoka, Undugu TV.